Shule hiyo siku.
Muungano wa kutetea maslahi ya wafanyakazi nchini COTU umeungana na shirika la kimataifa la leba ILO kuendeleza mchakato wa kuhakikisha viongozi vijana kutoka vyama tanzu vya muungano huo wamehamasishwa kikamilifu ili kufanikisha mabadiliko katika idara tofauti wanazowakilisha. Akihutubu wakati wa uzinduzi wa warsha ya siku 3 jijini Kisumu, katibu wa chama cha wafanyakazi wa vyuma nchini Rose Omamo amesema mchakato huu unalenga kufanikisha mabadiliko katika uongozi wa vyama tanzu vya COTU.
We are looking upon you to engage, and we are looking upon ILO to also give us more skills on how we can engage and some of the areas that we can address together as youths. And I want to promise you, as an executive board member of COTU, we will support you in all your endeavors. We will work with you, we will support you, because we need you more than you need us. We want to see you taking leadership positions, and we want to see you sitting in our board meetings, articulating youth issues.
Wakazi wa kijiji cha Makanzani, wadi ya Ruruma, eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi, wana kila sababu